Habari kitaifa, jina langu ni Raja Musa. Mbeya, mgombea urais wa chama cha wananchi CUF Gombo Semadito Gombo ameahidi kuwa iwapo atapewa ridhaa ya kuiongoza Tanzania atateua tume maalum kuchunguza kundi linalojiita wasiojulikana ili kukomesha vitendo vya utekaji, mauaji na uporaji vinavyoendelea nchini. Akizungumza Jumatano katika mkutano wa kampeni uliofanyika jijini Mbeya, Gombo alisema hawezi kukubali Watanzania waendelee kuishi kwa hofu, akiahidi kurejesha haki, usawa na amani pindi CUF itakapoingia madarakani. Akizungumza Jumatano katika mkutano wa kampeni uliofanyika jijini Mbeya, Gombo alisema hawezi kukubali Watanzania kuendelea kuishi kwa hofu, akiahidi kurejesha haki, usawa, amani pindi CUF itakapoingia madarakani. Tumechoka na wale wanaojiita wasiojulikana. Hatuoni mamlaka zikizungumza jambo hili kwa uwazi. Natoa rai kwa vyombo vya dola vitende haki na kulinda usalama wa raia wote wa Tanzania, wapige kura kwa amani, kwa ujasiri, alisema Gombo kwa msisitizo. Akiweka wazi vipaumbele vyake, mgombea huyo alisema serikali ya CUF itaanza mara moja mchakato wa kupata katiba mpya itakayoweka misingi imara ya uwajibikaji na uongozi bora. Alisisitiza kuwa mwaka huu ndio mwisho wa Chama cha Mapinduzi CCM, akisema wananchi wamechoshwa na mfumo wa utawala unaokosa uwajibikaji. Dar es Salaam. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na mamlaka zingine za kisheria Oktoba 3 hadi Oktoba 10 mwaka 2025 limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wanne kwa tuhuma za kuendesha televisheni mtandao bila kuwa na leseni. Waliokamatwa namba 1 ni Jafet Alex Tobias, mkazi wa Sabasaba Ukonga. Namba 2 ni Joseph Agostino Mabwe, mkazi wa Sabasaba Ukonga, wanaodaiwa kumiliki WeSport TV. Nambari 3 ni Tegemeo Zakaria Mwenegoa, mkazi wa Tabata Ilala, mmiliki wa T Media 2. Na namba 4 ni Elia Constantino Pius, mkazi wa Mbezi Juu Kinondoni, mmiliki wa Costa TV. Akizungumza na waandishi wa habari Oktoba 15, kamanda kanda maalum ya polisi Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema kuwa upelelezi umekamilika na mifumo mingine ya kisheria itatumika ili watuhumiwa wote wafikishwe mahakamani haraka kadri itakavyowezekana kujibu tuhuma zinazowakabili. Jeshi la polisi limetoa wito kwa wananchi kuendelea kufanya kazi zao kwa kuzingatia mifumo na sheria na halitasita kuwatia mbaroni wanaotuhumiwa kutenda makosa. Aidha, jeshi la polisi limesema limejitahidi kuimarisha hali ya usalama Oktoba 29 mwaka huu, siku ya uchaguzi mkuu. Hivyo wananchi watekeleze haki yao ya kikatiba, waende wakapige kura. Na huu ni mwisho wa habari kitaifa. Tuungane na Nice Jacob kwa habari za kimataifa.
Serikali ya Kenya imetangaza siku ya Ijumaa Oktoba 17 kuwa ni sikukuu ya umma kwa heshima aliyokuwa Waziri Mkuu Raila Odinga aliaga dunia alipokuwa akipokea matibabu nchini India. Katika noti maalum ya gazeti ya serikali namba 1507 iliyochapishwa Alhamisi, katibu wa baraza wa waziri mambo ya ndani na utawala wa kitaifa Kipchumba ametangaza tamko hilo chini ya kifungu namba 3 na sheria ya likizo ya umma sura ya 110. Mazishi ya kitaifa yatafanyika katika uwanja wa Nyayo siku ya Ijumaa. Shuka bendera kote nchini Kenya zitakuwa zikipepea nusu mlingoti tangu Jumatano wakati wa habari kufariki kwa Odinga ilipothibitishwa, huku vitabu vya rambirambi vikifunguliwa katika ofisi za serikali. Balozi wa ofisi wa chama cha ODM Raila Odinga amefariki akiwa na umri wa miaka 80. Aliwahi kuwa waziri wa pili wa Kenya kati 2008 na 2013 chini ya sheria ya muungano na kufuatia uchaguzi wa urais wa 2007 uliokumbwa na utata. Odinga pia aliwahi kugombea urais mara 5 na kiongozi wa chama cha Orange Democracy Movement, yani ODM.
Naam, hizi ni habari za michezo kitaifa. Karibu sana mtazamaji. Baada ya mapumziko mafupi kupisha mechi za kimataifa, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inatarajia kurejea tena hapo kesho Oktoba 17, 2025 kwa michezo miwili itakayochezwa jijini Dodoma na jijini Mwanza. Katika dimba la Jamhuri Dodoma, Dodoma Jiji watakuwa wenyeji wa Fountain Gate FC kutokea kule Babati, mchezo unaotarajiwa kuwa na ushindani mkubwa kwa kuwa timu zote zinasaka pointi tatu muhimu kujiweka vizuri mapema kwenye msimamo wa ligi.
Wakati huo huo, katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, Pamba Jiji watawakaribisha Mashujaa FC katika mechi nyingine yenye mvuto wa aina yake. Pamba Jiji ambao ni miongoni mwa timu kongwe zilizomo katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara watakuwa na kazi ya kuhakikisha hawapotezi alama nyumbani, huku Mashujaa nao wakisaka ushindi wa pili msimu huu. Mashabiki wa soka nchini wanatarajia burudani ya hali ya juu, huku makocha wa kihaha kuhakikisha wanarejesha morali ya wachezaji wao baada ya mapumziko. Uongozi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni umetangaza rasmi kumteua Daniel Madenyeka kuwa mtendaji mkuu CEO mpya wa klabu ya KMC FC, akichukua nafasi ya Daniel Mwakasugula ambaye mkataba wake umemalizika mwezi uliopita. Madenyeka ni mtaalamu mhariri wa masuala ya michezo na usimamizi wa miundombinu ya viwanja, akiwa na uzoefu mkubwa katika nyanja hiyo. Kabla ya uteuzi huu, aliwahi kuwa meneja wa uwanja wa Uhuru, kaimu meneja wa uwanja wa Taifa na baadaye kuwa meneja wa KMC Complex tangu ulipoanzishwa. Hadi uteuzi huu alikuwa afisa michezo wa manispaa ya Kinondoni. Uongozi wa KMC una matumaini makubwa kuwa chini ya uongozi wa Madenyeka, klabu itapiga hatua zaidi kiutawala na kiushindani, hasa kutokana na uelewa wake mpana na sekta ya michezo na mazingira ya klabu hiyo.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.